Ndio mfano wa neno la Sulaiman ibn Maharan kumuuliza mwalimu wake Ibrahimu an-Nakhai, sasa wakikusengenya utakuwa umekosa nini wewe? Wache wasengenye, utakhasirika nini wewe? Hinama yathamuna fanujar, wakati wao watakuwa wamebeba dhambi na sisi tunabeba thawabu, kwa sababu anayekusengenya na kukusema vibaya amekudhulumu. Akikuita awar kwa njia ya nini? Kejeli, na kukuita amash au kwa njia ya kukuumbua, bila shaka amekutaja sifa khilqia, sifa za maumbile kwa njia ambayo sio ya utambulisho, kwa njia ya kejeli. Vipi kipofu atamuongoza kipofu mwenzake? Hawa wanataka kutuonyesha nini sasa? Si watapotea hawa? Kwa njia hii watakuwa wametudhulumu, na kama hawatotulipa hapa duniani kwa kutuomba radhi na kutuomba msamaha, hili litakwenda kuwa siku ya Kiyama. Na ndio maana ile hadithi ya Bwana Mtume alipowauliza sahaba, atadruna mal muflis, mnamjua muflis nani? Ukasema na almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis ni mtu ambaye hana shilingi, hana dirham, hana chochote, amefilisika. Asema la, muflis atakayekuja siku ya Kiyama ana salawat, ana siyam, ana zakawat, ana sadaqat, ana a'malu saliha, wa yati qad dhalama hadha, daraba hadha, shatama hadha, akhadha mala hadha, akala mala hadha. Muflis ni yule ambaye atakuja na mambo mema siku ya Kiyama, lakini atakuja amemdhulumu huyu, safaka dama hadha, amemuua huyu, amechukua mali ya huyu, amemtukana huyu, qadhafa hadha, amemsingizia uongo huyu, amefanya mambo haya. Inachukuliwa yaliyokuwa mema yake, anampa yule aliyemfanyia uhasidi au ubaya ule na dhambi zile, mpaka zikiwa mema yake aliyedhulumu mambo hayo yamekwisha, basi badala yake zinachukuliwa dhambi za wale victims, wahanga, anapewa yeye. Mwisho wa hadithi Mtume anasema thumma yutrahu fi nnar, wal hadithu sahih. Kisha huyo mtu akiwa hatobaki na lolote, amefilisika, anatupwa motoni. Ndo muflis huyo. Sasa kwa nini nikupe wakati mgumu wa kunisengenya sengenya? Kama kuna njia ya kukukwepa usiingie katika masengenyo, kwa nini nisiikamate? Ndugu zangu Waislamu, kweli kama tunaishi hivi katika jamii kwamba hutaki hata kumpa nafasi ndugu yako ya kutenda dhambi, dunia si itakuwa better place to live? Duniani patakuwa pahala pazuri sana pa kuishi. Lakini sivyo hivyo. Sisi tulokuwepo leo huwa tunamtafutia mwenzetu sababu akosee.